Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu Simba wako nyumbani. Shabiki, tuambie namna ambavyo maandalizi yalivyo, kwa sababu tunaamini mnyama Simba mchezo huu anautumia kama maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Primeiro de Agosto. Kwanza hali iko vipi?
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwanachama wa tawi la mpira na maendeleo AKA Ukawa. Labda kuhusu maandalizi ya klabu ya Simba kuelekea mechi hii ya leo kati ya Simba na Dodoma Jiji. Mimi naweza kusema maandalizi yamekuwa yanaonekana, sio ya kificho. Kwa hiyo hata ukiangalia mwenyewe Simba ameweka wazi. Ndio maana unaona ameenda kujiandaa Zanzibar. Yale yote ni maandalizi kuelekea mechi hii, kwa sababu sisi tulivyo tuna focus na mechi ambayo inafuata kwanza. Baada ya mechi hii ndio tunaweza kuangalia na mechi nyingine nasemaje. Lakini kwa sasa tulijiandaa na mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Maandalizi yake yamekamilika kwa asilimia 99. Hii moja tu ndio tukamwachia Mwenyezi Mungu kwa lolote inaweza kutokea kutokana na jinsi watu watakavyoamka, kwa sababu huwezi ukawa sawa kama una afya njema. Lakini afya njema inakujaje? Inakuja kutokana na maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, na maandalizi ni kwenda kuchukua point 3 kwa Dodoma Jiji kwa staili yoyote ambayo wataingia nayo wao, kutokana na nini? Kutokana na maandalizi tunayofanya sisi, Dodoma Jiji hajafanya. Hata kama anaahidiwa, hata kama ataahidiwa, lakini na imani hawezi kutoboa kwa Simba leo.
Hiyo ya kuahidiwa hiyo. Ahidiwa na nani tena jamani?
Yes, kuna ahadi zinatokea, timu kubwa inapocheza na timu ndogo, timu ndogo wenzao wanawaahidi timu ndogo waikamie timu kubwa. Sasa kwa timu ndogo zinaungana kwa sababu Tanzania nzima timu kubwa ni Simba Sports tu peke yake.
Timu ndogo zinaungana peke yake.
Ya, hizi zote 15 hizi ni ndogo.
Ah bana wewe.
Si ndio timu ambayo ina sera ya uwekezaji. Hizi nyingine zinatumia uendeshwaji, kusaidiwa, kudhaminiwa, lakini Simba Sports ndio inatumia ile sera ya FIFA ya uwekezaji, na ndio maana unaona kila kitu chake inafanyaje? Inajitegemea. Kwa nini inafanya hivyo? Inafanya hivyo kutokana tayari Simba ilishakuwa ni klabu kubwa barani Afrika. Katika vilabu vyote vya ligi kuu ya Tanzania bara, kinachosomeka barani Afrika ni kimoja tu. Simba inasomeka ni ya 14, ni ya 12, lakini pia duniani pia wanaisoma ni ya 89 kwa mujibu, ina maana hapo kuna rais wa CAF na rais wa FIFA. Ndio maana unakuta Simba inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo inapocheza na timu yoyote ndogo ya Tanzania inaikamia zaidi, na ili iongezeke kukamia ndio watu wanaongeza ahadi, wanazungumza na wanazungumza. Lakini niwaambie Dodoma Jiji wacheze kwa nidhamu, wacheze kwa kuiheshimu Simba. Kama wakicheza kwa kuiheshimu Simba na kwa nidhamu, nina imani magoli yatapungua. Lakini kama watacheza vile wanavyocheza wengine, wanaingia ingia mlango wa nyuma wale, itakuwa ni ngumu, kwa sababu haiwezekani tunaambia kikanuni tuingie hapa, mwenzetu anaingia huku. Alafu unapata goli mjini, unapata heshima mjini, unasema mimi ni mkubwa Tanzania. Ni ngumu sana. Yeah.
Yaani unaingia wawani unapata shida, unashinda.
Yani sasa yani kanuni na sheria za CAF za TFF zinasema ingieni hapa. Lakini kuna mwenzangu anaingilia huko. Alafu anapata magoli mawili, akishashinda anapata heshima ya mjini hapa na Tanzania kwa ujumla. Anaonekana ni mkubwa. Kumbe ni jinsi gani ameingia. Mimi naweza nikasema ni imani ndio imesababisha unifunge, kwa sababu umeingia mlango ambao sio sahihi. Lakini mimi ninatumia sayansi ya mpira ili nifahamike CAF na FIFA. Lazima niingie mlango wa kanuni wa kisheria. Na ndio maana unaona baada ya kushinda mechi ile hakuna aliyomjua mfungaji barani Afrika, hakuna aliyejua timu yenyewe wala hajaongeza. Hata rais wa CAF hajapongeza mechi ile ya dabi iliyoisha. Hakuna. Utampongezaje mtu kwa sababu kaingia katika mlango wa imani.
Haipongezwi mechi ya dabi.
Ya, ameingia katika mlango wa nyuma.
Kwa nyie haijawauma.
Haiwezi kuniuma mimi binafsi kama mshabiki wa Simba na kama mwanachama wa tawi la mpira na maendeleo. Mnaelewa? Siwezi kuniuma kwa sababu gani? Tayari vile vitu vya kiimani imani vimejaa tele. Mimi nataka science. Kama anakuhakikishia mtangazaji, kama ingekuwa yule alitufunga goli mbili yule, angeingia mlango wa kisayansi, tayari angeuzika na Afrika ingemtaja kwa sababu kaifunga timu kubwa. Lakini kwa sababu ameingia mlango ambao sio wa kikanuni, wa kisheria, ni ngumu sana kusifika. Ndio maana hata bei hajaulizwa wala hajazungumziwa popote.
Hajazungumzwa popote pale.
Hajazungumziwa. George Mpole simsikia, amechelewa kuingia kambini kwa sababu timu kibao zilikuwa zinaongea naye zinamtaka. Haya, niambie Mahela aliongea na timu gani?
Kuna zile Morocco huko, Sudani, hata Dodoma, hata huyo naniliu si tetesi.
Hakuna, ilikuwa ni tetesi tu, hakuna official. George Mpole umemwona kabisa kachelewa kambini. Lakini
Kuchelewa kambini inategemea na mipango ya mchezaji.
alikuwa anaangalia maslahi.
Kuna wengine walikuwa wamesafiri na nini. Nataka uniambie hao wote walomtaka George Mpole hawakuwa na maslahi zaidi ya Geita.
Hamna, alikuwa ya Geita akazidi dau akambakisha. Bali inaonekana tu dogo alichelewa kuingia kambini mapema. Lakini huyu ilivyotangazwa kambi tu kule Gezolola na kuita Cape Town. Wakati sisi tunajua Cape Town iko South Africa hapa barani Afrika. Sasa nashangaa huko waliko wao wanaita Cape Town. Kule ni Kigamboni.
Kwa wao ndo wanabadili.
Yani wanajipa Geza Ulole Kigamboni, lakini wanaita Cape Town.
Geza Ulole. Turudi kwenye mechi. Itakuwa mechi ya namna gani kwenu ninyi? Kama ambavyo tunafahamu lazima muingie kwa tahadhari ili walau mjiepushe aidha na majeraha ya kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa.
Yeah, hilo ni kweli. Hilo kwa hilo mtangazaji umeongea neno. Tahadhari itakuwa ipo, lakini sio ile ya kufikia hatua tushindwe kupata matokeo. Kama tutapoteza, ni sayansi ya mpira imetumika na Dodoma Jiji tutawapa kongole yao, lakini kama tutashinda basi nao wasiseme kwamba tumefikia hatua kwamba tumesemaje, tumejiandaa kwa upungufu. Sisi ni wakubwa na Simba Sports ni kubwa. Hata ukimwangalia kocha Mgunda Kwa mbinu zake ambazo ameziweka, unamuona kabisa ana fit. Kwa sababu ukiangalia katika takwimu za mashindano ya kimataifa, Juma Mgunda ni mkubwa kuliko Nabi katika mashindano ya mechi ya kimataifa ambayo zimeanza. Yeah. Wewe angalia tu mwenyewe, Juma Mgunda sikashinda nje.
Anawe
Kashinda Ulaya, akaja akashinda na Tanzania. Sasa Nabi kashinda wapi?
sikashinda nje.
Nje ya wapi? Hapo kwa Mkapa.
Mechi ile kikanuni si nje.
Zote kwa Mkapa hapo hapo.
Lakini ni nje kwa mujibu wa kanuni.
Mzee Kikwete alisema akiza kuambia changanya.
Kwa mujibu wa kanuni, Yanga walicheza uwanja wa ugenini.
Ya, kwa mujibu ya kwa
Kanuni za kafu Yanga wamechezea ugenini.
tuache hizo kanuni tujue katika uhalisia.
Sasa tunazungumza kanuni. Yes, tunasimamia kanuni.
Ya, kanuni pia na uhalisia uwepo. Uhalisia ni kwamba amecheza mechi zote hapa. Kwa hiyo takwimu zinambeba Juma Mgunda kwamba ni kocha bora katika mashindano ya kimataifa. Na huyu Juma Mgunda tumwangalie kwa jicho la tatu sana. Hata nakumbuka hata Chelsea aliachia Bi Mateo pale. Akaenda moja kwa moja akachukua kombe. Si ndio maana yake?
Kwa kuna uwezekano Mgunda akaja akafanya vitu vikubwa sana
Aliachiwa. Na akachukua ile taji lenyewe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu gani? Ana mbinu nyingi. Wachezaji ambao tulitarajia hawafai wanafaa.
kwake.
Hawatacheza watacheza. Unamuona Onyango kacheza, Kennedy Juma ndio huyo anamwambia Otala ninakuja. Umeona? Anamuuliza maswali magumu kwa jinsi anavyocheza Juma nani Kennedy Juma, unamuona kabisa ni mtu ambaye anamuuliza nani? Otala kwamba ajiandae, inawezekana lolote linakifanya likaja. First 11 anaitaka. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ambayo ya kuenjoy sisi wana Simba wote na wale washabiki wa Simba na wanachama wa Simba, na ndio maana unaona sisi kupitia matawi tumeamua kuja kujazana kwa Mkapa bila kupata matangazo yote kwenye redio, kwa sababu Simba Sports haitangazwi kwenye media za Tanzania wala magazeti, inatangaza katika page yao official, ndio unaiona mle. Na msemaji wetu anaamua kuingia rodi kuhamasisha washabiki wa Simba waje kwa Mkapa, lakini timu nyingine zote zinatangaza kwenye redio.
Tuzungumzie hili la msemaji. Kilio chake kikubwa ni mashabiki.
Yeah.
Mnaonekana mashabiki mnamwangusha sana Ahmed Ally, mnamnyong'onyesha sana. Anahitaji ujio wenu uwanjani, lakini ninyi mnajitokeza kwa uchache sana. Mna shida gani?
Nitakuuliza swali, nitakwambia nipe takwimu ambayo Simba ameingia wachache. Na hizo na hujamuelewa, yule ni professional.
Kwa mujibu wa Ahmed Ally, maanake hiyo ni Ahmed Ally.
Yule amesoma nje ya nchi, ndio maana unamkuta anavaa suti. Amezungumza kwa njia ya kuzidisha zaidi. Sio kwamba tumepungua, yani tuko wengi tuongezeke zaidi.
Mchezo dhidi ya Geita iliingiza kiasi cha shilingi milioni 14. Hiyo ni kanuni na ni kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Yeah.
Maana yake ni pesa ndogo sana kwa mustakabali wa uingiaji wa mashabiki wa Simba. Sio kisomi, hiyo ni takwimu halisi kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ndio mzungumzaji wa Simba.
Yeah. Ni kweli. Sawa. Wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kiasi kilichoingiwa kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Geita ni milioni 14 ambayo ni kiasi kidogo sana hata ukihitaji kwenye uendeshaji.
Yeah.
Maana yake ni uchache. Yaani tuzungumzie uchache wenu ninyi mashabiki ambao mnamwangusha, mnamnyong'onyesha semaji.
Yeah, hiyo ipo kwa baadhi ya washabiki ambao wanasafiria mechi ya dabi. Baada ya kufungwa na Yanga zile goli mbili, wanajiona tayari timu yao ni iko chini, kumbe timu yao ni kubwa mno.
Tayari ni ndogo.
Sasa kwa sababu tumeshaelewa na tumeshapata maneno kutoka kwake Ahmed Ally, msemaji bora au msemaji la CAF, ametuambia hivi, lazima tujitahidi tuisupport timu yetu kwenye pichi inapocheza. Kwa hiyo tumeshamuitika. Mfano utaona leo ile idadi ambayo imesoma juzi, leo utaiona. Tutakuwepo kwa wingi na mechi inacheza saa 1. Kwa hiyo nina imani tutamsupport msemaji, tutasupport timu kwa sababu sisi sio washabiki wa mchezaji, sisi ni washabiki wa klabu yenyewe. Yaani ile nembo ya Simba unavyoiona ndio sisi ambao tunafikia hatua kuishabikia. Atakaye kuja kucheza akivaa nembo ile ni wa kwetu. Hatuna masuala ya kumbagua mchezaji. Kwa hiyo Dodoma Jiji wajiandae. Wanaweza wakafungwa sio chini ya goli 3 au 2 au 4 kwa sababu tunacheza zikiwa tuna lengo mama. Sababu baada ya hapa tunasafiri, kwa lazima tucheze na tahadhari. Lakini kama Dodoma Jiji wataingia kwa kuagizwa ili wapatikane majeruhi, na sisi tuna wachezaji hao wa kuagiza. Kwa hiyo wajipange kwa hilo.
Zungumza sasa na mashabiki wenzako wa Simba. Tumalizie hapa, alafu baada ya mchezo tutakuja kuzungumza ufundi zaidi.
Asante. Asante. Mimi nasema kwa washabiki wenzangu wa Simba na wale wanachama, sisi kazi yetu katika sheria 17 sisi ni sheria namba 18, sisi ni wachezaji wa 12 kwenye pitch. Kwa hiyo mimi kwa naomba washabiki wa Simba wajitahidi sana kuja uwanjani kuisupport timu yao inapocheza kwenye pitch. Waache masuala ya kusikiliza kwenye redio, kwa sababu Simba kwenye redio haipo, kwenye gazeti haipo, iko katika peji zao official. Hata kama kuna jambo ambalo wanaliona ina ukakasi, waingie katika peji ya Simba, waiangalie Simba imesemaje pale, kwa sababu tuna viongozi bora. Ukiangalia kiongozi wa juu ambaye ni rais wa heshima Mo Dewji, si ndio manake anakuambia uwanjani anaenda. Ukija ukimfuata mwenyekiti wa wanachama Mangungu anakuja kwa Mkapa anaangalia mpira. Ukija mwenyekiti wa bodi, si ndio manake Try Again, unamuona kabisa anakuja uwanjani. Ukija mtendaji mkuu wa Afrika, maana sio mtendaji wa Simba tu, ni Afrika nzima, anakuja kwa Mkapa. Ukija ukichukua semaji linakuja. Kwa nini wewe mshabiki mwenzangu ukae nyumbani? Kwa nini? Kitu gani ambacho kinakuasa usije nyumbani? Timu bora tunayo, timu nzuri tunayo, tuna wachezaji wakubwa.
Swali hilo.
Ukimchukua Luis Miquissone na huyo Okra hamna tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa kwamba ni kiasi tu ya kuwaamini na kuwasubiri wacheze, waifanye kazi yao ipasavyo. Sasa hivi umeona Juma Mgunda kamwambia njoo Sako, Nitaanza na Okra kwa sababu ukiangalia Okra kuna vitu anakuofa, vitu vingi, anacheza faulu, anapiga penalty. Kwa hiyo nina imani kabisa washabiki wenzangu kwa hii hatua ambayo tunaenda nao na Simba watakuja sana kwa Mkapa. Wala usiwe na wasiwasi mtangazaji, tutakuwa tumejaa zaidi.
Bana mimi japokuwa
Japokuwa kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa leo, lakini Dodoma Jiji hatumuachi. Na hatumuachi kimpira, sio kama hatumuachi kimazingira mengine, kimpira kwenye pitch, sababu wachezaji wenye uwezo mkubwa wako Simba.
kuna pa kuponea.
Unajua Simba imesajili wachezaji wakubwa sana kuliko klabu yote Tanzania.
Unasisitiza hapo kimazingira hapo, unapasisitiza sana.
Hapo napatoa kwa sababu Simba haipo iko. Simba inatumia science.
Na tumezungumza mwanzoni Goma ingia mlango wa wani imani na nini huku kimazingira na nini, unapazungumza sana.
Hao wengine wanatumia imani. Yeah. Sasa Simba iko kwenye science. Ndio maana sikutaki sana kwa sababu Simba haiko katika mambo hayo sasa hivi. Si ndio maana yake? Simba sasa hivi katika science ya mpira. Science ya mpira itakiwa mcheze 11, mcheze 11, tuangalie uwezo wa kwenye pitch. Sasa nikiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba ni wakubwa mno kuliko klabu yote ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sio hao wengine wote wachezaji wa kawaida, lakini Simba amesajili wachezaji wakubwa. Na imani baada ya mchezo kuisha, kama mwalimu atatumia 4-5-1 watafungwa 8. Kama atatumia 4-4-2 watafungwa 6. Kama atatumia 4-3-3 basi hao wanaweza kufungwa hata goli 3 au 2-1. Kwa hiyo mfumo wa mwalimu Juma Mgunda ambaye ndio master wa mifumo ni fundi kuliko sema tu kwa sababu wa Tanzania hatupendi kusifia vya kwetu, tunaangalia, lakini huyu ndio anataka hicho professor, sio yule mwingine.
Ndio utaamua. Bana mimi nikushukuru sana.
Juma Mgunda mimi namuamini sana.
Najua hatuwezi kumaliza ila tutakutana baada ya mchezo.
Asante sana. Yeah. Hamna noma, pamoja sana.
Poa poa.
Huyu ndio atatuongoza.